Mwenyekiti, mi sina cha kuongeza zaidi, naomba tu nifunge kikoba chetu. Lakini mwenyekiti, kabla sijafunga kikoba hiki jamani, nina jambo nataka niliongee. Naomba ruhusa yako mwenyekiti.
Sawa Mama Kibona, lakini nakupa muda mchache sana, zingatia sana muda.
Sawa mwenyekiti, asante sana. Jana jamani, katika pita pita yangu huko nikakutana na wakina mama wamejikusanya kama sisi, wakawaita watu wa damu salama wakachangia damu.
Kwa na sisi tuchangie.
Sasa nimeona mwenyekiti, si vibaya nililete hapa ili na sisi tufanye hivyo.
Mimi siwezi. Mimi hapana mwenzangu.
Mama Kibona, kwa kweli huko mimi sipo. Hivi unajua masuala ya kuchangia damu yanahitaji moyo sana, au sio jamani?
Ndio.
Sio rahisi kama unavyodhani. Hey, alafu sasa nikikumbuka ile sindano. Ye. Kwa kweli mimi hapana. Tutazikutaga tu huko kwa kituchangia.
Mama Kibona, hebu tuache basi wenzio. Hapa kila mmoja ana majanga yake kichwani. Hiyo damu ninaipoteza kila mwezi. Mimi natoa tu shauri. Hiyo damu wangetafutwa wanaume waende wakatoe hiyo damu. Lakini binafsi yangu
Subiri Mama Mwaji. Alichokiongea katibu ni kitu cha maana sana. Kwa nini tusijaribu jamani? Kwani uoga wa kitu gani eh?
Mwenyekiti, kama uko kujaribu nendeni mkajaribu nyinyi. Mimi sina ushujaa huo kabisa. Naunga mkono wenzangu. Kisa cha kufa na pressure nini? Siwezi.
Sikilizeni kina mama wenzangu. Hivi kati ya mwanaume na mwanamke ni nani mwenye uhitaji wa damu hasa? Sisi ndio wenye uhitaji wa damu zaidi. Kumbukeni, tunapojifungua lazima iwepo damu kama akiba, kwa maana inahitajika muda wowote. Tunapofanyiwa operation vile vile inahitajika damu. Watoto wetu nao wanahitaji damu pia. Sasa kama sisi kwa sisi tunaona kwamba sio wajibu wetu kuchangia damu, ni nani hasa atatuchangia damu? Tuachane na visingizio visivyo na mashiko jamani. Kumpenda mtu sio lazima umchangie kwenye shughuli yake au ununue sare ya kijora. Hapana. Kumpenda mtu ni kumchangia damu pia, utakuwa umemsaidia shoga yako na hata watu wengine wanaotuzunguka kwenye jamii.
Kwani katibu, ili umchangie mtu damu unahitaji vigezo gani?
Ehe, swali zuri sana umeuliza mama Siku. Mimi siku ile niliwauliza wale watu wa damu salama na waliniambia hivi. Ehe, tena nimekumbuka. Unaona hii beji walinipatia wao. Na tena walinipa na vipeperushi. Ngoja niwapatie ili muweze kuvisoma mpate mwanga. Walisema hivi, ili uweze kuchangia damu ni lazima uwe na afya njema na uwe na uzito usiopungua kilo 50 na zaidi, na vile vile uwe na umri kuanzia miaka 18 hadi 65. Na kwa sisi wakina mama, usiwe mjamzito wala kunyonyesha. Kuchangia damu ni salama kwa 100%. Tuachane na mila potofu kwamba eti ukichangia damu basi kichwa kitakuuma wii au utajaa damu. Na takwimu zinaonyesha sisi kina mama ndio tuko nyuma sana katika uchangiaji damu, ili hali sisi ndio wenye uhitaji mkubwa wa damu. Tujitokezeni kwa wingi tukachangie damu, itatusaidia sisi, watoto wetu, familia zetu, ndugu zetu na jamii kwa ujumla inayotuzunguka.
Ehe, sasa naona mmeelewa kabisa. Sasa ninachowaambia wanawake wenzangu, hebu tuacheni uoga. Twende tukachangie damu. Kwa sababu kama tunaweza kuvumilia uchungu wa kuzaa, hivi itashindikana sindano ya dakika moja tu. Kesho tujitokeze kwa wingi, tuwaambie na wenzetu, wana vikoba wenzetu, twende tukachangie damu. Mpende shoga yako, changia damu, okoa maisha.
Ni damu ya binadamu pekee inayoweza kutumika mgonjwa akihitaji damu. Mtu yoyote anaweza kuchangia akiwa na vigezo vifuatavyo: umri wa miaka 18 hadi 65, uzito usiopungua kilogramu 50, na kwa mwanamke asiwe mjamzito au ananyonyesha.
Usisubiri hadi dharura itokee. Changia damu sasa kwenye vituo vya damu salama vilivyo karibu nawe au hospitali za rufaa za mikoa na hospitali za wilaya. Kwa maelezo zaidi, piga simu namba 0739613000. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Mpango wa Taifa wa Damu Salama na Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma kwa hisani ya Global Fund.